Niruhusu nikuombe kitu tafadhali.
Sawa kama kitawezekana.
Kukutwisha tu.
Haina shida.
Imekaa vizuri? Imekaa vizuri?
Mm.
Ah, mezea. Uzuri wako kamwe hujifichi.
Asante.
Dada. Hizo nyimbo za wapi tena jamani?
Yaani acha tu kakaangu.
Nani tuko nasikia?
Ah, si unajua tena ukiwa mwenyewe.
Kweli dada.
Ah. Kaka.
Mchoko soa nchi hii.
Ah, nakwambia. Uleta maji naona.
Maji nimepata hapo, hata sijakuta leo foleni, huwezi kuamini. Nimekuta mtu mmoja.
Naona umechelewa.
Ah, nimekuta mtu mmoja. Na mimi nimekuletea maji hayo. Kusuuzia sio kufanyaje? Najua mwenyewe. Vipi lakini uko sawa?
Niko sawa.
Kabisa.
Kabisa.
Nashukuru bwana. Yaani leo mimi nimeenda sijakuta hata foleni huko.
Naona umechelewa.
Hakuna foleni, nimemkuta mtu huyu mmoja tu. Wala hakuna foleni, huwezi kuamini. Basi sawa dada, mimi niko ndani, kuna kitu nakifanya. Kwa hiyo tutazungumza nitakapokuwa nani, sawa? Niko ndani, je, nipumzike kidogo.
Ah, kuna kitu nataka nikwambie kaka.
Kitu gani tena? Kitu gani? Mbona nitisha, una tatizo?
Kaka, utaoa lini?
Ah. Swala la kuoa dada ni mimi nitaoa tu. Nitaoa. Nitaoa dadangu, usijali.
Yaani ungekuwa umeoa, tungekuwa tunasaidiana na wifi kazi za nyumbani, kuosha vyombo, kuchota maji. Wewe unaona raha kwenda kuchota maji kisimani? Unaona raha?
Ni kweli dada, hiyo ni sehemu moja ya kusaidia kwenda kufuata maji mimi kisimani. Lakini hivi si unafahamu kuoa ni mipango. Mipango ikikamilika, nikishaika sawa nitaoa. Na nalifikiria hilo swala, sio kama silifikirii, ila muda tu. Wewe usijali, muda ukifika kila kitu kitakaa sawa.
Umri unaenda.
Najua dada, umri unaenda. Naona dada. Naona dadangu.
Umri unaenda.
Najua dada, na ndio maana nikasema mimi hilo swala nitalifanyia kazi. Na mpaka leo umeamua kuniweka chini kuniambia, na maana kuna kitu umekiona na kukifikiria. Kwa hiyo nitafanya hivyo dadangu, wala usijali. Na vipi kwa shangazi ulienda?
Kwa shangazi nilienda, unaenda lini wewe?
Mimi jioni ya leo naenda.
Ukienda kuna mzigo wake.
Au kwa kwako. Basi hamna shida. Basi mimi nikuache dada, wewe ndio shughuli zako hapo. Mimi nipo maana nikikaa hapo kuniambia masuala ya kuoa kuoa.
Haya.
Dada.
Oh.
Osha vyombo bwana.
Haya.
Masuala ya kuoa walioa kina nani wale wewe na wakati. Wao wataenda. Unaenda wote? Alafu mwanangu, ngoja nikuchekeshe sasa.
Aha.
Bwana, nimekutana na mtoto mezea kisimani.
Usiniambie.
Bwana, yule mtoto mbona kila siku uzuri wake unaongezeka maradufu. Mwanangu, nimekutana papa mtoto huyu hapa.
Aha.
Bwana anang'aa kama lulu. Ukimcheki anang'aa kama unasema Sasa huyu Watakuja kutuibia. Watoto wa mjini watuibia, ngoja uone.
Hapa nikwambia sasa kitu kimoja. Yule mtoto hivi kijiji kizima hapa, kila mtu anamtizama. Sawa? Yaani kila mwanaume. Yaani komaa bro, komaa.
Yule Nikomae na nini sasa?
Komaa.
Nikomae na nini?
Chukua yule mtoto anakupenda yule.
Ah, ananipenda umejuaje bwana na wewe ukapela?
Basi sawa.
Ah.
Wewe.
Semezea huyu.
Hapo asemi mtoto yule.
Katoka wapi huko?
Atoka duka kwa mzee Gombo. Yaani kila siku anapenda sana kwenda kule dukani kule.
Ah, kwa mzee Gumbo.
Hata kama toka huko.
Ndugu yangu mimi naenda kubwaga moyo. Yule mtoto mimi simwachi leo. Mimi sikufichi leo bwana, mimi naenda kupote liwalo na liwe.
Poa poa.
Bwana.
Poa.
Mezea. Mezea tafadhali. Ninakuomba unisikilize. Naomba kuongea na wewe.
Kuhusu
Mezea, nimeshindwa kujizuia. Nimevumilia sana, nimefika tamati. Tafadhali nakuomba unipe nafasi.
nafasi gani?
Mezea, niko tayari kukuoa. Ninakupenda, nakupenda sana kwa kweli.
Umesikia nataka kuolewa? Au ulisikia huko mtaani wanatangaza kwamba mimi nataka kuolewa?
Hapana, moyo wangu umenisukuma kwako Mezea. Nimevumilia sana, nimefika tamati, nimeshindwa kuvumilia. Tafadhali nakuomba unikubalie.
Kwa hiyo ndio kimekimbiza kutoka kule mpaka hapa.
Ni kweli kabisa, nimekuonea kule dukani kwa mzee Gumbo, nikaamua nikufukuzia angalau niongee na wewe. Hii mimi kwangu ni kama fursa. Nikubalie basi.
Sawa. Ila hicho unachotaka kiwezekani. Samahani.
Ah, Mezea. Mezea basi nisikilize. Nipe basi hata vigezo ambavyo unataka niwe navyo ili niwe na wewe. Hivi hata ujiulize Mezea, wasichana wangapi nimeona hapa kijijini mpaka nimeamua ku Ah, jamani. Ah, Mezea.
Odi.
Oh, Mezea karibu.
Samahani. Nimemkuta Mdidi.
Alikuwa huku.
Basi basi basi. Kama yuko huko acha nimfuate. Asante. Mdidi.
Ha. Mezea. Ah, karibu sana Mezea.
Asante mambo.
Safi, karibu.
Asante.
Ngoja nikuchukulie kiti basi.
Haina haja. Panatosha.
Kwa nini?
Panatosha.
Na mbona umenifanyia hivyo leo? Umekuja nyumbani bila taarifa.
Usiwazi, kawaida tu.
Sawa. Mimi nilikuwa nakatakata miti nitengeneze kichanja cha kuanikia vyombo hapo nje. Maana dada hapata tabu sana kuanikia vyombo hapo. Na simuona mtu yenyewe baki tu mmoja huko. Nataka nitoke hapo niende porini nikate mti mwingine. Kitakuwa kizuri na kitengenezea hapo. Utakiona siku moja.
Vizuri.
Sawa sawa. Suna. Yeah.
Mimi kuna kitu nimekuja kuongea na wewe.
Ni sawa, ni kitu gani?
Kiufupi yani nimekubalia lile ombi lako.
Acha basi kunitania.
Sikutanii.
Mbona kama unanitania sasa?
Mimi sikutanii.
Ah.
Kweli nimekubali.
Kwa hiyo umekubali mimi niwe mume wako?
Ila hayo sitaongea. Ila jua tu nimekubali.
Kweli nashukuru sana. Nashukuru na nakuahidi kama umenikubalia haraka iwezekanavyo nitakuoa.
Ila unanipenda kweli?
Nakupenda. Haki ya Mungu nakupenda Mezea.
Nakupenda na mradi ushaniambia hivyo, basi mimi nitafanya haraka ili nikuoe. Ukweli nakupenda. Nakupenda kutoka moyoni, nakupenda kwa moyo wangu wote.
Mwanzo naogopa kuumizwa.
Na kuahidi sintokuumiza. Sintokuumiza. Nitakutunza na nitakupenda. Na isitoshe dadangu tu juzi umetoka kuniambia swala zima la ndoa. Na mradi umenikubalia, nitakuwa haraka tuishi wote kwenye hii nyumba.
Kwa ndio unaambia kijijini kote kwa una msichana yoyote.
Aka, mimi sina kijiji kizima hiki, mimi sina mwanamke yote.
Sawa, haina shida. Tutakuja siku nyingine basi.
Mezea haraka hivyo.
Kuna vitu naenda kufuata hapo mbele.
Sawa. Sawa. Sawa.
Asante.
Sawa, lakini vipi kuhusu kukusindikiza?
Hamna, siku nyingine.
Dada! Mezea, mimi niseme tu kitu kimoja. Maana msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi nashukuru sana. Tena mimi najiona nina bahati. Nina bahati kabisa kumpata msichana mzuri kama wewe. Mwanamke ambaye ukipita mbele ya wanaume hakuna mwanaume ambaye atakayekuwa ashtuki. Lazima wote washtuke. Mezea wangu mzuri kuliko wanawake wote kwenye kijiji hiki. Mimi kwangu hiyo ni bahati. Lakini pia isitoshe, moyo wangu unakupenda kwa dhati kabisa. Kitu ambacho ukiweza ukiamini, umenitoboa macho, sioni kwingine. Lakini tu si hapo. Unajua Mezea wewe mzuri sana. Basi mimi nakuthibitishia wewe ni mzuri, tena wewe ni mzuri wa taifa. Mezea wewe ni mzuri wa taifa. Nakupenda sana. Naomba unipende.
Usijali. Nakupenda. Hivyo hivyo ulivyo.
Utanipenda milele. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia. Ila tuachane na kuna kitu nataka nikwambie.
Unataka kuniambia nini malkia wangu?
Mimi nina kama tatizo fulani hivi.
Tatizo gani tena?
Mimi nina mashetani.
Unamaanisha mashetani haya ya kupanda manini, mtu anapandisha mapepo hivi? Oh, pole mpenzi wangu, pole.
Asante. Ila ili mimi kuwa sawa kunahitajika bangili. Hiyo bangili inapatikana kwa Mzee Mpele.
Mzee Mpele?
Si unamjua?
Si huyu mzee tajiri wa kijiji?
Huyo huyo. Ana bangili.
Mzee Mpele? Mzee Mpele namjua.
Huyo huyo ana bangili yake moja hivi. Nikipata hiyo napona kabisa.
Na mimi kama nikienda kumuomba anaweza akanipa.
Hawezi kukupa.
Kwa nini asinipe sasa?
Yaani ile haitoki.
Sasa Mezea haitoki.
Ndio maana tola yani ukachukua kimya kimya. Na watu wengi wanaitafuta. Ina maana mimi nikipata ile itanisaidia sana. Hawezi kutugea, nataka ukaibe
Lakini mbona mimi sijawahi kuiba?
kwa ajili yangu. Hiyo bangili ipo pale kwenye ile gari lake bovu la nje pale. Si unakutaga gari pale nje?
Nalionaga mara nyingi tu.
Ile gari bovu lile.
Nawaza jinsi ya kwenda kuanza kufanya wizi, kitu ambacho sijawahi kukifanya toka nimezaliwa.
Fanya kwa ajili yangu. Si unanipenda?
Mezea mpenzi wangu, yule mzee ni katili sana.
Najua, ila hawezi kukuona. Na mimi ni mwenye kukuona. Utaenda? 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 Nakuomba.
Sawa.
Kweli?
Nitaenda kwa ajili yako.
Asante. Nakupenda.
Hata mimi pia nakupenda. Nakupenda sana.
Toka nizaliwe sijawahi kufanya wizi wa aina yoyote, lakini leo kwa sababu ya mapenzi najikuta natamani kuusaliti moyo wangu. Mezea, ni kweli moyo wangu unakupenda kwa dhati, lakini kwa nini mapenzi yako yameingia na majaribu makubwa kiasi hiki? Sawa, kwa sababu ninakupenda, wacha nifanye unachokitaka. Nafanya kwa ajili ya kuokoa maisha yako, mpenzi wangu.
Hebu kamata, njoo mkamate haraka. Hebu kimbia.
Mezea. Mezea.
Asante kwa kunikamilisha kazi yangu, na asante pia kwa kunipenda. Ila nikwambie kitu kimoja, mimi sikupendi na wala sina mapenzi yote kwako. Huyu unayemwona hapa ndio kipenzi changu, Mume wangu nampenda, ananipenda na tunapendana. Asante, unaweza ukaenda.
Hapana. Mwache apumzike. Inaonekana amekimbia sana. Si twende ndani tukashangilie.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Unataka kuniambia nini malkia wangu?
Mimi nina kama tatizo fulani hivi.
Tatizo gani tena?
Mimi nina mashetani.
Unamaanisha mashetani haya ya kupanda manini, mtu anapandisha mapepo hivi? Oh, pole mpenzi wangu, pole.
Asante. Ila ili mimi kuwa sawa kunahitajika BANGIRI. Utaenda? Utaenda? Nakuomba.
Sawa, nitaenda kwa ajili yako.
Kweli?
Vijana wangu nimewaita hapa. Kuna matukio yanatokea hapa kwangu yananisumbua sana kichwa. Sana. Tena nashindwa kuamini macho yangu haya. Nashindwa kuamini. Nilikuwa na BANGIRI zangu mbili za dhahabu. Nikazificha kwenye gari yangu ile mbovu. Si rahisi kwa mtu yote kugundua kama hapa kimefichwa kitu. Nilikuwa najua mimi mwenyewe. Sasa cha ajabu, BANGIRI moja ikapotea kwa hali ya utatanishi tatanishi tu. Sikuamini yani mpaka nilikuwa na hisia kwamba au ni nyinyi miongoni mwenu mnanisaliti.
Hapana mzee. Hatuwezi kukusaliti. Sisi ndio tunakutegemea wewe hapa kijijini mzee.
Lakini BANGIRI nyingine ya pili, binti yangu amemshuhudia Mdidi akiiba. Mdidi. Nahisi kabisa hata hii ya kwanza ameiba Mdidi. Ameiba Mdidi. Na mimi zile BANGIRI nimenunua. BANGIRI zile nimemnunulia mke wangu. Zilikuwa hizi mbili za dhahabu, zina thamani kubwa sana. Thamani kubwa sana. Inaniuma. Inaniuma sana. Ili kufuta machungu hayo, na watuma popote pale mtapomkuta, uhakikishe mnamuua. Lazima Mdidi au wawe, sitaki muona katika macho yangu. Sawa?
Sawa mzee.
Sawa?
Sawa mzee. Ila mzee, nikuhakikishie hilo limeisha. Chaula. Zuga.
Naam.
Mimi nadhani maagizo tumeelewa hapa.
Labda mimi nimtoe tu wasiwasi mzee.
Mzee, mimi nakuthibitishia Mdidi atauawa na BANGIRI zitarudi kwenye himaya.
Sawa, ndio ninavyotaka. Hivyo ndio ninavyotaka. Na mkifanikisha hili swala, mnanijua mimi.
Zawadi zenu.
Sisi hatuna wasiwasi na wewe.
Ha?
Hatuna wasiwasi kabisa na wewe.
Nawatakia kazi njema.
Asante sana. Asante.
Hakikishe mnamuua. Lazima Mdidi au wawe. Ah, Moza. Karibu binti yangu.
Asante baba.
Karibu, karibu sana. Karibu karibu. Karibu binti yangu eh. Mbona hivyo ushamaliza kazi zako ndani?
Ndio baba.
Umeshamaliza eh? Mbona umekuja hapa haraka haraka vipi? Kwema?
Ndio baba, ila kuna kitu nataka nikuulize.
Ah, uliza tu ndio wangu, uliza eh? Uliza nakusikiliza.
Hivi baba, ni kweli kwa kosa la kuiba unataka uagize Mdidi auawe? Na mbona kosa kama hili huwa anashtakiwa kwenye vyombo vya sheria na anaadhibiwa kulingana na kosa lake?
Moza. Unanipanda kichwani?
Hapana baba.
Umefundishwa maneno hayo?
Ila baba, kuua ni dhambi baba.
Sikiliza mwanangu. Haya ni maamuzi yangu mimi. Hii nyumba yangu na we ni mtoto wangu na kilichoibiwa ni mali yangu mimi. Nimetoa maamuzi mimi. Sitaki yaingiliwe na mtu yoyote. Sitaki. Na kuheshimu Moza. Na kuheshimu Moza.
Ila baba,
Ila nini? Ila nini? Nimeshasema nimetoa maamuzi mimi mwenyewe. Shh. Kuanzia leo na wakati huu tuliokuwa nao, sitaki kukusikia unainua mdomo wako mbele yangu kusema maneno kama hayo. Sitaki. Tena sitaki. Sawa?
sawa baba.
Sitaki tena, sitaki. Haya, nenda kaendelea na shughuli zako. Jinga sana wewe. Pumbavu sana wewe. Mwanzo na mwisho leo. Ha!
Kapela, mbona unanipita rafiki yangu?
Nini? Wewe vipi?
Vipi nini unanipita kama tuna ugomvi? Kuna tatizo?
Hivi wewe Mdidi kweli wewe ni wa kuiba kweli ndugu yangu? Yaani kumbe ni mwizi.
Mimi mbona sio mwizi rafiki yangu? Mimi sihusiki na chochote.
Wewe Mdidi ni mwizi.
Mimi sio mwizi Kapela, nisikilize basi.
Yaani kweli afu hata siamini mwanangu. Yaani kweli na wewe umekuwa mwizi? Eh?
Mimi sijaiba, hakuna ukweli wowote hapo.
Mdidi, wewe ni mwizi, wewe ni mwizi. Ushahidi wote, yaani unafahamika ni kijiji kizima sasa kinajua wewe ni mwizi. Yaani umechemka. Kwenda kumwibia yule mzee ni tatizo. Hapa kijiji kizima kinamtambua, hakuna asiyemjua yule mzee. Rafiki yangu nikwambia sasa, yaani umechemka. Yaani kila mmoja anamtambua hapa kijijini yule mzee ni mkorofi, hakuna. Yaani anakuja kusambaza ubongo.
Lakini mbona
Ana bastola, nikwambia ngoja kwanza tulia. Nikwambie ana bastola. Sawa? Yaani muda wote na kama unaweza kusambaa ubongo.
Lakini mimi sijaiba.
Asipokusambaza ubongo unafungwa rafiki yangu nakwambia.
Sikiza nikwambie, mimi sio mwizi. Ina maana hata wewe unasadiki mimi ni mwizi? Mimi tumejua na wewe toka lini? Lini umesikia kashfa ya wizi?
Na sadiki, lakini sasa nimeamini kwa sababu kitu kimoja, si ushahidi umeonekana, kijiji kizima kinasema wewe Mdidi ni mwizi na unaenda kumwibia mzee Mpele, mzee Mpele akwambia ni shida hapa kijijini. Rafiki yangu mimi siwezi kuwa na rafiki kama wewe hata siku moja. Rafiki mwizi. Ili kusudi niingize kwenye swala lako.
Sasa ni nani ambaye mimi atakayenisaidia ushauri na mawazo?
Katafute mtu mwingine mwizi mwenzako mwambie. Huwezi kuniambia masuala yao niingie kwenye kesi hiyo.
Sasa huo ndio ule wanaosemaga urafiki wa mashaka.
Hata kama poa tu.
Mdidi nimepatikana sasa. Haya, je tuone mwisho wake.
Waingia umtoe. Wewe Mdidi kwa?
Unamtaka nini?
Jibu ulichoulizwa. Mdidi kwa? Sogea huko. Mdidi kwa? Oa, ingia ndani, angalia. Kwa nini unaulizwa swali afu unashindwa kujibu? Sinaongea na wewe? Sogea. Kaa chini. Wewe unakuwa mjeuri, si ndio? Vipi? Mkubwa hayumo. Mchukue tuondoke naye. Nyanyuka.
Kidao. Wewe Kidao. Vipi?
Mdidi, nimemuona Chaula na Zuberi, wale wa vijana wa Mzee Mpele, na unapojua hali bora mzee wa baba yule mzee mbaya. Wale vijana wa baba wamemchukua dada yako, wameelekea njia ya kisimani kwa na mapanga mkononi, wanaweza wakamfanya kitu kibaya.
We, dada Doi.
Ndio, wameelekea njia ya kisimani.
Sasa hivi?
Ndio, sasa hivi watafanya kitu kibaya.
Doi. Doi.
Doi.
Doi. Doi. Doi. Doi, amka basi. Doi. Doi. Doi, amka, nakuomba amka dadangu. Dada amka. Doi.
Tukio hili lililotokea hapa, funga mdomo wako. Sawa? Sawa? Potea! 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 Shenzi mkubwa.
Chinja kabisa huyu.
Amka. Amka juu. Amka.
Huyu tumuue hapa hapa huyu.
Tusimuue kwanza. Hata tukisema tumuue tutazikosa hizo dhahabu.
Oh, aseme bangili za dhahabu amepeleka wapi? Basi twende tumpeleke kwa mzee.
Ndoka.
Waongea basi. Huyu tunamchelewesha tu, huyu tumuue.
Haina maana kumuua huyu. Hata tukisema tumuue tunapata faida gani?
Ataongea taratibu.
Na mchezo mimi natoa mguu.
Wenyewe ni kila kitu nyinyi.
Basi mwanangu, basi sikiza basi.
Mimi nitamuua huyu, wenyewe si mnamchekea.
Haina haja ya kumuua. Sawa? Wewe si tuibue kwa mzee kule tukamalize. Hata tukisema tumuue hapa, asiposema inakuwaje? Si kazi bure.
Poa, tuanze tu.
Sio tupiteni hapo geto, niache huu mzigo twende.
Karibuni sana vijana.
Asante.
Karibuni sana vijana.
Asante.
Ehe.
Mzee bana, kijana kagoma kabisa. Hataki kuongea chochote.
Yaani amekataa kabisa kata kata.
Na tumejaribu kila njia ya kumbana ila hataki kuzungumza kabisa.
Ina maana anajifanya sugu, si ndio?
Yep.
Hataki kuongea.
Hataki kabisa.
Mmembana labda simu fulani hivi aone maumivu.
Yaani tumejitahidi kwa njia zote, lakini msimamo wake upo pale pale, hataki kusema.
Hataki kuongea.
Hataki kusema.
Hataki kuongea.
Hataki kuongea.
Sasa dawa yake ndogo ni kumwacha bila kumpa chakula. Asipewe chakula kabisa mpaka kesho ataponana na mimi. Ataongea. Akiona sura yangu hii tu ataongea. Asipewe chakula mpaka kesho nitapofika mimi mwenyewe ataongea. Akiona sura hii ataongea.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Nimekuelewa mzee.
Lakini ule msitu wa pale Mbutu pale uko vizuri mlipomweka?
Ule msitu hamna mtu yote ambaye anaweza kaingia pale.
Na ndio maana tulipachagua pale. Yaani usalama pale upo.
Basi dawa ni kumwacha bila kula. Nashukuru sana kwa kazi yenu kubwa mlioifanya.
Asante sana.
Hongereni sana.
Asante.
Lakini siwezi nikawaacha hivi hivi, hapana. Tuingie ndani mkapate vinywaji mara moja. Pate vinywaji, mpumzike, alafu ndo muende makwenu.
Haina shida.
Asanteni na hongereni sana.
Haina shida.
Karibuni sana ndani. Karibuni sana ndani, eh? Safi sana.
Mezea mchumba wangu.
Niambie.
Unajua kuna kitu kinaniumiza kichwa sana.
Kitu gani?
Mdidi amekamatwa na tuliyemkamata ni sisi. Tumemfungia katika msitu wa Mbutu. Hivyo basi, kesho Mzee Mpele anaenda msituni kwa ajili ya mahojiano na Mdidi. Sasa kwa jinsi ninavyomjua Mzee Mpele, kibano chake atachompa Mdidi lazima akutaje.
Sasa hapo kwenye kutajana hapo. Kwa sababu kama nikitaja ujue na wewe umo.
Ni kweli, ina maana kwamba ishu yetu itakuwa imebumbuluka.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi sijui, hata sijui tunafanyaje.
Ila mimi nina wazo.
Wazo gani? Mdidi, jifaa mjanja sana kutaka kuharibu mipango ya mtu. Siku ile ulitaka kuongea nini? Ongea basi.
Lakini kaka, mbona mimi sijafanya chochote? Yani mbona mnanifanyia hivi wakati kila kitu mmefanya nyinyi? Yani mbona kwani
Unajua kuongea?
yani mmeniulia dadangu?
Na ulitaka kuongea nini? Sasa basi. Hapa leo tupo wawili tu. Na baada ya dakika chache utaelekea kuzimu. Kwa hiyo basi, sali sala yako ya mwisho.
Lakini mbona mimi kaka mimi?
Hakuna cha lakini hapa. Huyu amekufa huyu.
Amekufa?
Amekufa?
Mwache.
Itakuwa njaa imemuua.
Pamoja na hayo lakini amekufa kirahisi. Kwa sababu mali zangu nitazipata wapi sasa mali zangu? Maskini, bangili zangu za dhahabu nimezinunua kwa thamani kubwa. Huyu ndo angenirudishia bangili zangu kwa sababu huyu ndio aloiba. Nilitaka mlete alokuwa hai kwangu. Sasa anyway, sasa kitu kimoja, kwa kuwa huyu ameshakufa, hakuna budi nataka huyu akatupwe kijiji jirani.
Sawa mzee.
Tukimwacha hivi hivi huyu atachafua jina langu. Kitu kimoja tufanye, mkamtupe kijiji jirani huyu hapa, sioni asisikie mtu yoyote wala asijulikane kama huyu kafa hapa. Sawa sawa.
Sawa mzee. Sawa mzee.
Nikishatoka na hapa kazi ifanywe mara moja. Hizo mali zangu basi haina shida, lakini nishapata hasara sana. Kazi kwenu sasa.
Sawa sawa.
Haya, mimi natoka.
Chande! Chande! Chande!
Wewe nani?
Wewe ni mpangaji humu ndani au?
Sio mpangaji, na mimi ndo mchumba wa Chande. Kuna nini?
Chumba chake Chande?
Ndio, kuna nini? Na shati la mlango moto wapi?
Chande ni mpenzi wangu.
Mpenzi?
Ndiyo. Na jana amesahau shati lake nikaamua nifue nimletee hapa nyumbani kwake. Aliniambia ishi na mke. Ina maana Chande kaamua kudanganya hivi?
Mezea! Mezea!
Mpenzi, kuna nini tena?
Yule nani? Yule nani?
Nani?
Si kuna mwanaume nimemwona anatokea humu ndani?
Mwanaume?
Eh. Mezea, umeshaanza kunishoka au sio? Imefikia hatua kuleta mwanaume humu ndani.
Hakukuwa na mwanaume, nilikuwa nimelala.
Si yule pale anaondoka, anapotea kabisa, namuona.
Wewe umeona katoka ndani?
Ametoka humu ndani. Kwa hiyo mimi naona mimi chizi au sio?
Sio kila siku ni mpita njia, mimi najuaje?
Mpita njia wakati na mtu anatokea ndani. Kwa hiyo hapa kuna njia.
Hamna mtu, hakuna mtu aliyoko ndani, mimi nilikuwa nimelala.
Ah, Mezea. Mezea.
Kweli mume wangu, nakwambia kweli, nilikuwa nimelala.
Unanitambua vizuri? Unanitambua vizuri?
Nakujua.
Kwa hiyo umenichoka design hiyo?
Hapana, hakukuwa na mtu ndani mbona?
Kwa hiyo mimi ni chizi? Unaona mimi sina akili? Nakuuliza wewe. Hebu sogea hapa. Mezea. Kweli tumefikia hivyo?
Tunasikia mpenzi wangu, ndani hakukuwa na mtu.
Umenichoka design gani?
Sijakuchoka mama.
Sasa mbona nimeona mwanaume anatokea ndani na amepotea kabisa pale. Mimi nimemuona. Yaani sijui wanawake nyinyi mpoje yani.
Huo wivu wako tu, ndani hakukuwa na mtu yeyote. Acha wivu mume wangu, utakuua.
Mimi nina wivu. Ndio nina wivu.
Sasa ndani kulikuwa na nani?
Lakini sio hivi. Namuona mtu kabisa anatokea ndani. Sikiliza Mezea. Kama maisha yenyewe ndio yatakuwa hivyo, nitachokufanya wewe mwenyewe utajua.
Sasa Chande.
Da.
Kijiji hiki kimekuwa na ufisadi wa kutosha. Hata kusaidiana hakuna. Acha mimi nitengeneze njenje yangu ipate kunisaidia. Aisee. Shara.
Pole sana kwa jukumu kaka Kapela.
We nani?
Huwezi kunijua ila mimi nakujua kwa kuwa nina shida.
Shida gani?
We ni mtu wa karibu sana na Mezea.
Ni kweli?
Nina ujumbe wake. Hivyo naomba umpatie.
Kwa nini usingempelekea wewe?
Hapana, naomba umpelekee mwenyewe. Na endapo utampatia atafurahi sana.
Da, sawa basi hamna shida lakini haya.
Na kisha ichukua, usisubiri majibu.
Sawa, hamna shida. Afadhali mezani nimekutana nawe hapa, maana mguu huu ulikuwa wa kwako.
Kapela. Kwani kuna tatizo?
Hapana, hakuna tatizo. Ila kuna ujumbe ambao nimepewa na ilipaswa nifikishe haraka iwezekanavyo.
Ina maana bibi anaishi. Kapela.
Umeniambia unaitwa nani?
Naitwa Shami.
Shami. Katika kijiji hiki sijawahi kuiona hii sura, ni ngeni
Ah, mimi sio mgeni, mbona mwenyeji?
kweli? Ulitoka kwa muda
Ah, nitoka kwa muda afu nikarudi. Lakini sio mgeni.
hapo? Sawa. Niambie Shami, unaniambiaje?
Siku zote wanasemaga hivi, mficha malazi kifo humuumbua.
Hapo sasa bado sijakuelewa. Hilo ni fumbo ujue. Unamaanisha nini sasa?
Mke wako Menzea ana mahusiano ya kimapenzi na mzee Mpele.
Mzee Mpele bosi wangu.
Bosi wako huyo huyo ambaye unamwamini na mke wako ambaye unamwamini ndani.
Unajua unanichanganya. Unajua Mzee Mpele ndo mimi bosi wangu. Sijui unanielewa vizuri.
Ndio.
Na nyumbani anajua kama nina mtu na anamjua Mezea. Sasa unaponiambia eti kwamba ana mahusiano Mzee Mpele na Mezea, hapo sasa ndo bado, hebu nifafanulie vizuri.
Sasa uniamini au?
Mezea unamjua?
Namjua fika na ni mweupe.
Mzee Mpele unamjua vizuri.
Namjua ni bosi wako.
Wewe ili una ushahidi nalo gani?
Naonaga anapokutania.
Sasa yule si kama mwanawe.
Wewe kama uniamini, kesho twende wote. Mguu wako mguu wangu.
Tunaenda wapi, nyumbani kwangu au kwa Mzee Mpele?
Kuna sehemu wanakaaga, wanakutana kabisa.
Mezea.
Mezea huyu huyu mke wako wewe.
Mzee Mpele.
Bosi wako huyu.
Labda hapo sasa kidogo unaweza ukanishawishi uliponiambia kwamba kuna sehemu wanakutana na una ushahidi na una uhakika na utanifikisha.
Ndiyo. Kabisa. Na nitakufikisha mpaka sehemu hiyo wanapokutania. Na uamini kwa macho yako mwenyewe. Lakini nachokuomba kutoka hapa, so wewe ndio ukamwambie kule.
Mimi siendi kumwambia. Basi sawa.
Karibu.
Asante. Chande nimemkuta.
Hapana, una shida naye?
Hapana, sina shida naye. Nina habari njema.
Habari njema?
Ndiyo. Najua unampenda sana Chande, lakini Chande ni msaliti.
Msaliti?
Chande na mwanamke mwingine.
Unajua unachoongea wewe? Uliniona wapi akiwa ananisaliti? Na ulimuona na nani?
Kuna sehemu wanaenda kuvishana pete.
Pete?
Ndiyo.
Wapi?
Nitakuelekeza.
Ndio nielekeze.
Ah, Mezea, usiwe na haraka. Utajua tu ukweli. Nimechukizwa sana na tabia yake, ndio maana nimekuja kukuambia. Asante mzee. Shikamoo mzee.
Marahaba. Mbona sura hii sijawahi kuiona? Unatokea wapi wewe?
Ni kweli mzee, haunifahamu. Kwa majina naitwa Diki, natokea katika kijiji cha jirani.
Ehe, hizo habari njema zinasemaje?
Ni kuhusiana na bangili zako za dhahabu zilizopotea miezi 6 iliyopita.
Ndio.
Na mwizi aloiba bangili hizo mimi ninamfahamu.
Ah, hata mimi namjua Haruni Bia. Haruni Bia Mdidi.
Hapana, mwizi wa bangili zako za dhahabu si Mdidi.
Mdidi bwana.
Hapana, sio Mdidi.
Oh.
Bali alikuibia bangili hizo za dhahabu ni mtu wako wa karibu na mnashirikiana katika kazi zako.
Bwana, usinichanganye kichwa changu. Binti yangu mwenyewe kamuona Mdidi anaiba na kumpigia mayowe. Leo unakuja kuniambia hayo kweli? Si unataka kunivuruga kichwa changu? Yaani umekuja hapa kunichanganya kichwa changu?
Hapana, sio hivyo. Kama nilivyokwisha kukuambia kwamba aliyeiba bangili hizo za dhahabu sio Mdidi, bali ni mtu wako wa karibu, na walizificha kwa muda mrefu ili uweze kusahau. Hivyo nilikuwa ninaomba kesho uweze kufika kabla hawajazinadi.
Sasa sikiliza kijana, unajua mimi sitaniwi. Mimi sitaniwi katika maisha yangu. Kijiji chote hiki mimi wananijua. Sasa zoezi hili kama halikwenda vizuri, nikamkosa mwizi wangu, nitakupa shida kijana. Pamoja unatoka kijiji jirani. Unaosema una uhakika nalo?
Ni kweli ninayoyaongea. Ni kweli kabisa ninachokisema mzee wangu.
Sawa, nimekuelewa, nimekusikia vizuri sana. Unaweza ukaenda.
Sawa.
Safari njema.
Asante.
Ah, Mezea.
Mzee Mpele.
Naam.
Shikamoo.
Marhaba, habari za nyumbani?
Kwema.
Mbona saa hizi hivi?
Kuna sehemu naenda hapo mbele.
Kwema lakini.
Kwema.
Hakuna shida yote.
Hakuna.
Ha, basi na mimi naelekea huko twende tufuatane, mama.
Hamna shida.
Ah, twende.
Kama la kwanza nilivyokueleza. Nahisi umeelewa mwenyewe. Sawa. Tazama kwa nyuma.
Chande!
Ndio.
Mzee Mpele.
Kumbe hiki ndio
Tuwagombeleze kwanza wanauana.
Vipi?
Ngoja kwanza.
Niache,
Ngoja kwanza. Sikiliza wewe mzee. Kumbe wewe unatembea na mchumba wangu.
Mimi nitembee na huyu. Huyu mtoto wangu kabisa wa kumzaa. Mimi nimekutana naye tu hapo, nilikuwa na safari zangu na yeye alikuwa na safari zake. Awe mke wangu, awe mchumba wangu, awe wala yangu. Ngoja.
Wewe mzee unatembea naye.
Mimi ni ngoja, mimi nitembee kama huyu mtoto hapa, ngoja mimi sasa.
Nini nyie? Kuna nini? Eh? Tulieni kwanza. Kuna nini?
Aha, kijana asante sana. Kumbe wizi wa dhahabu zangu anahusika diwani.
Mzee wewe. We mzee, tuheshimiane.
Tuheshimiane wakati umenibia.
Mimi ni mheshimiwa.
Hata kama
Futa kauli yako mara moja.
umenibia.
Nitakuweka ndani. Umemwona huyu kijana? Nafikiri unamfahamu sawa sawa. Huyu kijana amenieleza matatizo yenu, na ndio maana niko hapa. We mzee, una haya sana we. Wewe kweli na hadhi yako uliokuwa nayo wewe ukawa unafuga magenge, lakini hiyo haitoshi. Mzee Mpele unahusika na mauaji katika eneo hili.
Mimi sio mimi mheshimiwa, mimi sihusiki na mauaji, sihusiki kabisa mimi.
Hebu kwanza jione, hata macho yako yanaonesha dhahiri kuwa unahusika na hili tukio.
Mheshimiwa diwani, we ni diwani wa eneo hili, na kama nilivyokwisha kukueleza awali, mimi ni kijana ninatoka katika kijiji jirani. Miezi 6 iliyopita Mzee Mpele alipotelewa na bangili zake za dhahabu,
Endelea.
na mwizi wa bangili hizo Ni Chande na mpenzi wake.
Wewe kumbe ndo wewe ndio mwizi wangu wewe.
Na sio Mdidi.
Wewe mzee.
Wewe.
Wewe mzee, hebu.
Siwezi kufanya hivyo mzee wangu.
Wewe mzee, hebu achianeni kwanza.
Nilipe Ah, ngoja tu.
Wewe mzee Mpele, hebu kuwa na heshima.
Hata nilipa.
Hebu achianeni kwanza. Wote mnahusika katika kitu kimoja, alafu mnajifanya leo hapa mjuani. Mnatuchezea picha sasa nyinyi eh? Na kwa kuwa leo mimi nipo hapa kijana, hakuna kitakachoharibika. Nitawaajibisha ipasavyo. Nyinyi ni wauaji wakubwa.
Mheshimiwa, mimi sio muuaji. Mimi sijaua bado, sijaua.
Mheshimiwa Diwani, huyu mzee na grupu lake ndio wamehusika kumuua dadake Mdidi na kutaka kumwangamiza Mdidi.
Asante, nashukuru sana.
Najua kwa ile uliokuwa nayo huwezi kujua hapo upo sehemu gani. Hapo upo kwenye kijiji cha Geza Ulole. Na wadogo zangu ndio waliokuokota mpaka kufika mahali hapa. Na vipi, ukumbuki chochote kilichotokea?
Ukweli ni kwamba sina kumbukumbu vizuri, ila nakumbuka kuna siku moja ilikuwa hivi.
Sali sala yako ya mwisho.
Lakini mbona mimi kaka mimi?
Hakuna cha lakini hapa.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa, lakini hakuna ninachokikumbuka zaidi ya hapo.
Pole sana kwa yaliyokukuta. Ila nachukizwa sana na watu wenye vitendo kama hivi wanaolazimisha uyatima bila kutarajia. Ila nakuahidi mimi na ndugu zangu tutakufanyia kitu.
Nitashukuru sana dada, nitashukuru, lakini pia nashukuru kwa kunipokea. Ninawashukuru sana sana, maana nyinyi ndio mmeniokoa mimi.
Mzee unabisha.
Mimi sijaua.
Mzee unanibishia.
Sijaua mheshimiwa, ananionea, sijaua. Mimi sijaua.
Mdidi.
Ndivyo.
Si ulikufa?
Najua uamini mheshimiwa, lakini Mdidi niko hai, japokuwa ndugu zangu walikuwa wanataka kunitengenezea umauti wa kilazima. Nasikitika sana na inaniuma sana. Nashangaa mnabishana, sijui mnabishana kitu gani, aliyekuwa ukweli wote uko wazi. Mr. Mpere anahusika na magenge ya kijambazi. Mpere ni mhalifu, anafuga wahalifu. Mimi sihusiki na wala sikuhusika na kesi ya wizi wa dhahabu. Badala yake mwizi huyo ni huyu hapa Chande pamoja na mpenzi wake Mezea. Mezea alitumia udhaifu wa mapenzi yangu kwake kunivesha joho la mpenzi wake Chande. Alinitumia kama daraja ili atimize malengo yake. Nasikitika sana, dada yangu, kipenzi changu, wamemtengenezea umauti. Haikutosha, wakataka nami pia wanitengenezea umauti, lakini Mungu hakupanga. Nawashukuru sana ndugu zangu, wameniokota, wamenitunza mpaka leo hii ukweli unadhihirika. Nawashukuru ndugu zangu, Hawa watu ndio waliniokota baada ya kutupwa mimi kama mzoga. Waliniokota na nashukuru Mungu akanilea tukaishi pamoja kama ndugu, na waliahidi kukifanya hiki walichokifanya, kutimiza ukweli. Mheshimiwa Diwani, ukweli ni kwamba uhalifu ni huu hapa. Uhalifu ni huu hapa.
Kwanza nikupongeze sana kijana kwa huu ujasiri uliotumia, lakini nikuahidi swala lako nitalifuatilia na nitahakikisha watuhumiwa wanakwenda katika vyombo vya dola. Nasikitika sana kuona binti mrembo kama huyu na yeye akihusishwa katika huu udhalimu. Sasa ninawaambia, mpaka hivi sasa mpo chini ya ulinzi,
Lakini mheshimiwa diwani, hili ni swala la kukaa tuongee.
hakuna cha lakini. Naomba mpige magoti,
Diwani,
naomba pigeni magoti. Mzee wangu, ninakuheshimu, naomba tii sheria, piga magoti.
tutakuwa chai kidogo.
We binti, piga magoti. Unajifanya kulia, unalia kitu gani? Chozi lako la unafiki. Tuheshimiane mzee, na kuomba tuheshimiane, sheria ifuate mkondo wake. Ninawaheshimu sana. Halo afande. Halo? Afande, mimi diwani naongea hapa. Kuna uhalifu umetokea katika hii njia kuelekea uwanja wa kijiji. Ni kweli na watumiwa nao hapa. Naomba msaada, naomba mfike kwa mara moja. Sawa. Sawa. Sawa afande. Asante sana. Sawa.
Mezea, uzuri wako kamwe haujifichi. Kauli hii nilitumia kama fimbo. Kauli hii nilitumia kama daraja. Mheshimiwa Diwani, niseme asante tu, nashukuru sana kwa leo kujulikana ukweli. Lakini nishazoea kuishi na ndugu zangu. Mimi si raia wa eneo hili tena. Hacha nikaishi na ndugu zangu, maana sina dada, sina nani. Nitabaki kusubiri nini? Dadangu huyu na huyu ni mdogo wangu. Nawapenda sana.
Unene.
Asante.
Samehe.
We binti, unataka kwenda wapi? Uko chini ya ulinzi. Hebu tulia hapa. Unataka kwenda wapi? Na kuomba utii sheria bila kushuruti. Kama walivyosikia taarifa zangu kutoka kwa wadogo zako, kama walikuja mpaka kaonana na diwani, diwani mwenyewe ndio mimi. Na leo nimekuja katika kijiji chenu pia hapa kwako kuwatembelea, lakini pia nimekuja kwa swala zima linalomuhusu Mdidi.
Ndio.
Kama tunavyofahamu, Mdidi kipindi alichopitia, kipindi kigumu, ameuliwa ndugu yake bila sababu yoyote, kwa mambo tu ya kibinadamu. Lakini nisiwe msemaji sana kwa hilo, linanihuzunisha. Lakini leo ujio wangu mkubwa, serikali wametoa tamko kuhusu Mdidi. Kama unavyojua, toka ndugu zake wamefariki, dada yake yule, kwa hiyo hata mali zake pia serikali imeamua akakae kwenye nyumba ya Mzee Mpele. Kwa hiyo nimekuja kwako kukuomba kama utalizia niweze kumchukua Mdidi turudi wote kijijini. Kama unavyojua Mdidi ndio nguvu kazi ya kijiji chetu. Najua sana na nyinyi mnamhitaji, lakini na sisi pia tunamhitaji, na kwa sababu yeye hakufanya shutuma ya aina yoyote, ila alishtumiwa tu.
Kweli.
Kwa hiyo serikali pia hilo ameliona kwa macho mawili, na ndio maana leo nimekuja hapa.
Sawa.
Nimefurahi kusikia hivyo, nimefurahi. Yaani kiukweli nitahuzunika kwa kiasi fulani kwa sababu Mdidi tulishamzoea kama kaka yetu, kama ndugu yetu wa karibu, yaani tumesha ule ukaribu, yaani tulishamzoea sana katika kijiji hichi. Na mimi nikwambie tu kweli kwamba mimi sina kipingamizi chochote kwa kweli. Kama serikali imeamua hivyo basi hatuna kipingamizi chochote. Inabidi tukubaliane na kila kitu. Ndio kama hivyo unavyojua sisi ni mayatima, hatuna baba wala mama. Kwa hiyo tulishamzoea katika kijiji chetu.
Hakuna tatizo. Yaani umenigusa sana. Kwanza ulivyoniambia nyinyi ni mayatima, alafu pia mkawa mna moyo wa kujitolea kumbeba yatima mwenzenu.
Ndio.
Basi kuanzia leo mimi ndo nitakuwa mama yenu.
Nashukuru.
Muda wowote na wakati wowote mnapokuwa na tatizo mnakuja mnaniambia. Yaani oneni sasa mpo na mama. Oneni mama yenu yupo bado hajafa.
Hatuna shida.
Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Haina shida, nashukuru kusikia hivyo.
Msiwe wanyonge.
Nashukuru.
Kule nyumbani kwenu na hapa mimi ni nyumbani kwangu.
Haina shida, pia karibu katika kijiji chetu, ujisikie upo nyumbani.
Sawa sawa kabisa.
Binafsi nawapenda sana, nawapenda sana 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 sana. Nyinyi ni watu muhimu sana kwangu, nyinyi ni ndugu zangu. Sijui niseme kitu gani ili kutimiza au kuyadhihirisha iliyopo katika moyo wangu, lakini ukweli ni kwamba nawapenda na nawahitaji sana. Tafadhalini msikae muda mrefu bila kuja kunitembelea, nami pia sintofanya hivyo. Tutembeleane, sisi ni ndugu sasa. Naondoka tu, lakini moyo wangu bado nahitaji kuishi nanyi, bado nahitaji kuwa karibu na nyinyi. Kwa mapenzi mlionionyesha, nadhihirisha kusema nyinyi kwangu ni zaidi ya ndugu. Karibuni, karibuni kwenye kijiji cha Mbutu. Mbaki salama, siku moja tutaonana tena.
Haya wanangu, msijisikie wanyonge kwa Mdidi kuondoka. Kumbukeni nimwambieni mimi ndio mama yenu. Nitakuwa na nyinyi bega kwa bega. Msisite kunieleza tatizo lolote lile. Mimi ndo mama yenu. Muda wowote na wakati wote nitakuja, tutasaidiana. Sawa wanangu, nawapenda sana. Mdidi, twende baba.